Naitwa Masele Chapombe. Katika ujenzi wangu huwa katika finishing ya kupata ukuta soft huwa natumia white skim wallputt. Huwa inafanya nyumba yangu kwanza inawe na mvuto, inapendeza na rangi yoyote itakayopaka basi pale inakuwa imetulia na imenyooka. Basi kwamba inapatikana maduka yote Tanzania. Kwa wewe Mtanzania ambaye bado hujamalizia nyumba yako, tafuta white skim wallputt. Usiangalie gypsum nyingine yoyote, utakosea. Pia basi, kwa huduma za kimtandao, kijamii, ukitaka kutupata na kutujua vizuri zaidi, Instagram pale Magic Builders International. Ukiingia pale unatupata na unajua kila kitu kutokana na sisi na bidhaa zetu nyingi ambazo zinapatikana kwetu. White Skim Wall Putty ndiyo bidhaa nzuri kwako, kwa wewe ambaye unajenga nyumba zenye ubora. Tumia uone uzuri wake, tumia uone mafanikio yake. Hata Masele ndiyo pia anatumia hii White Skim Wall Putty. Karibu. Niko na Mr. House Decoration. Huyu ndiye anayeweza kunihakikishia nyumba zangu ziko katika ubora mzuri. Nyumba zangu zote ambazo za kupangisha, nyumba zangu binafsi, yeye ndio huwa anasimamia na huwa anahakikisha huwa anatumia White Skim Wall Putty. Hapo ndio unapompendea na nyumba zangu zinakuwa zinapendwa na wateja na kufurahiwa. Hata unapoingia ndani, kwanza ukuta unakuwa uko soft, na yeye basi huwa sio mtu wa tamaa tamaa, na nilimwambia asitumie unga wowote ule zaidi ya White Skim Wall Putty. Hapo ndio unapompongeza, anajua kazi yake na ni mwaminifu. Na White Skim Wall Putty ni uaminifu katika maisha yako na ujenzi bora kabisa. Tumia na wewe uone mafanikio yake
Na Mr House Decoration anapatikana kwa simu namba 0659877756, lakini pia tuna akaunti ya Instagram ambayo ni Mr unaweka underscore unamaliza na House Decoration. E bwana, huu ndo uchawi wa ukuta wako, na White Skim Wallput wamekuja kwa ajili ya kukomboa ukuta wako dhidi ya fungus. Nyumba nyingi za Masele huwa tunafanya skimming na White Skim Wallput ambayo inasambazwa na kuuzwa na kampuni ya Magic Builders International. Tumia White Skim Wallput, hautanilaumu. E bwana, Masele.
kabisa. Ndio maana huwa nalewa kwa sababu sipati hasara katika nyumba zangu. Hivyo.